Ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho.
Position yourself. Continue positioning yourself. Mungu ni mwaminifu, yuko hapa tayari kukupa wewe kibali. Unatamani kibali, position yourself. Maana Yesu yuko hapa, Mungu yuko hapa, Roho wake yuko hapa tayari kukupa haja ya moyo wako, tayari kukuvusha wewe, kuweka viwango vyako. Difference. Wengine wanasema wana dawa ya biashara. Bwana asifiwe. Wengine wakasema huyu unajua na dawa ya biashara. Nimekuja nikwambie, tafuta kibali cha Mungu. Maana hata ukitumia dawa itafika mahali dawa itaisha nguvu. Bwana asifiwe. Hata ukitumia dawa kwa biashara itafika mahali itaisha nguvu. Ukitumia dawa kwa ndoa itafika mahali itaisha nguvu. Bwana asifiwe. Maana hiyo ni kibali unachotafuta, ni cha wanadamu, ni ya dunia. Lakini ukitafuta kibali cha Mungu, hakuna siku kitaisha nguvu. Haleluya. Haleluya. Kuna msichana mmoja kwenye Biblia anaitwa Ruth. Msichana huyu baada ya mume wake kufa akasema mimi siondoki. Bwana asifiwe. Akasema siondoki. Mama mkwe akamshtia akamwambia ondoka, maana sasa hata ukiendelea kuwa hapa mimi sitakuwa msichana tena nikuzalie mume. Mimi tayari nishazeeka. Itakuwaje sasa utaendelea kuwa hapa? Rudi kwa watu wako. Bwana asifiwe. Lakini Ruth akasema siondoki mimi, mahali utazikwa nami nitazikwa kule, mimi siondoki. Ashukuriwe Mungu. Maana ilifika wakati akasema wacha mama niende na nikatafute kuni, huenda nikapata kibali mahali kule. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu alikuwa ameandaa mtu anaitwa Boazi kule ambaye alimpa kibali, mali maisha yake yakabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba leo ukubali kubaki kwa Mungu. Hata kama hali inaonekana bado inakutatiza tatiza, kubali kubaki kwa Mungu. Usikimbilie waganga, usikimbilie kule ulikotoka. Mwingine atasema hata heri mahali nilikuwa. Unajua sisi kule Katoliki tulikuwa tunakubaliwa kukunywa kidogo kidogo. Bwana asifiwe. Sisi kule mahali tulikuwa tunakubali hata ukitoa kitu cha mtu unaenda mbele ya Father, unainama, unampigia makofi na magoti, unamwambia nilimuibia jirani, lakini unasamehewa. Bwana asifiwe. Usirudi huko. Bwana asifiwe. Huku ulitoka usirudi huko. Ninajua kuna mtu anawazawaza ya kwamba sisi kule Catholic hata ninaweza fanyako kidogo, nikienda huko nampigia Father magoti, nasema Father, unajua jana nilichukua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikwambie usirudi huko. Usirudi huko. Mungu anakuongoza ukue katika kimo, ukue katika hekima, pia ukapate kibali machoni pa watu na machoni pa Mungu. Ninaomba Mungu akupe kibali. Mungu akupe kibali cha biashara. Mungu akupe kibali cha kazi. Mungu akupe kibali cha ndoa katika jina la Yesu Kristo. Mpe Mungu makofi mazuri, mshangilie Yesu. Yesu ni mzuri, yuko tayari kukupa kibali ili upendeze watu, ili umpendeze Mungu, ili ukanawiri kwa maisha yako, ili biashara yako inawiri, ili maisha yako yanawiri, watu wakupende wewe, watu wakupende.
Yako. Bwana Yesu asifiwe. Usirudi huko, usitoroke kwa Mungu. Kwa Mungu kuna maandalizi. Ukubali uandaliwe ili ukapokee kibali cha Mungu, ili ukapokee neema ya Mungu, ili ukapokee baraka za Mungu. Ukubali kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuandaliwa. Ninajua kwa muda kidogo tu utapitia, kwa muda kidogo tu, lakini Biblia inasema hatimaye asubuhi itafika. Bwana asifiwe. Asubuhi itafika, japo kwako inaonekana kiza kimetanda, kinaonekana bado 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 hali ni mbaya, umejaribu lakini bado kiza kimetanda. Nimekuja nikwambie leo, usiondoke katika njia hiyo, usirudi kule ulikotoka, usirudi kule gizani, maana very soon kuna asubuhi yaja, itapambazuka, utapata kibali cha Mungu. Kile unachotafuta Mungu atakupa wewe. Usirudi kule gizani, kule kuna hatari, kule kuna ubaya. Shetani yuko kule amefungua kinywa chake tayari kumeza wewe. Usirudi kule, hata pamoja na hiyo taabu unayopitia katika hiyo ndoa, ninaomba usitoke hapo, usirudi kule, maana kule ni kubaya, kule ulimwenguni ni kubaya. Vumilia kwa Mungu. Biblia inasema ya kwamba tambariki yeyote anayefanya haki na kukuwekea ngao na kukuwekea ulinzi. Naomba Mungu akupe ulinzi mchana wa leo, maana umekubali kutembea kwa njia zake, umekubali kumpenda Mungu. Mungu akupe ulinzi, ape ulinzi biashara yako, akupe ulinzi kwa ndoa yako, akupe ulinzi kwa kazi yako, katika jina la Yesu Kristo. Afya yako ikapokea ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Yesu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema ya kwamba atambariki mwenye haki. Haleluya, atambariki mwenye haki. Ukitaka kubarikiwa na Mungu, fanya haki. Haleluya. Nimekwambia yule msichana alikataa, alisema siondoki. Naomba tusome hiyo. The book of Ruth chapter 2. The book of Ruth chapter 2. Tuanzie tu 1.
Sema basi huyo Naomi alikuwa na ndugu na, tarudia Ruth 1. Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu ya mumewe, mtu mkuu mwenye mali na jamaa ya Elimeleki, jina lake aliitwa Boaz. Naye Ruth Moabu akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masazo ya misuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, nenda. 3. Basi akaenda akaja akaokota masazo kondeni nyuma ya wavunaji, na bahati yake ikamtukia kwamba akaifikia sehemu ya shamba aliyokuwa mali yake huyo Boazi, ambaye alikuwa ni jamaa yake Elimeleki. Na tazama, akaja kutoka Bethlehemu akamwambia wavunaji, akasema, akae nanyi. Nao wakamwitikia, Bwana na akubariki. Kisha Boazi akamuuliza mtumishi aliyesimamia wavunaji, na huyu je, ni msichana wa nani? Yule msimamizi aliyesimamia wavunaji akajibu akasema, yule msichana wa Moabu aliyerudi pamoja na Naomi kutoka nchi ya Moabu. Naye akasema, tafadhali niruhusu kuokota masazo na kusanya nyuma ya wavunaji kati ya maganda. Basi akaja naye ameshinda tangu asubuhi hata sasa, isipokuwa alikaa nyumbani kidogo, alikaa nyumbani kitambo kidogo. 8. Basi Boazi akamwambia Ruth, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae papa hapa karibu na msichana wangu na wasichana wangu. Macho yako na yaelekee konde wavunalo, ufuatane nao.
Je, sikukuagiza?
Achia hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika hii jamii ya Naomi alikuwa na wasichana wakwe wawili. Mmoja alikuwa anaitwa nani? Alikuwa nani? Orpa. Huyo mwingine baada ya kufiwa na mume wake aliondoka, lakini Ruth alibaki. Bwana asifiwe. Maana huyu mama Naomi aliwaambia ya kwamba sasa waume wenu wamekufa, hakuna sababu ya nyinyi kuendelea kuwa mahali hapa, muondoke mrudi kwa watu wenu. Lakini Ruth aliendelea kubaki hapo. Bwana asifiwe. Kumbe unateseka, lakini kuna mtu mahali ambaye anaongoja ufike kule, umwendee ili akubariki wewe, ili akupe wewe baraka zako. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba baada ya Ruth kurudi nyumbani pamoja na Naomi, na kana anamwambia wacha niende kule kondeni nikarokote. Bwana asifiwe. Alipofika kule, tunaambiwa ya kwamba Mungu alimkutanisha na Boazi. Badala ya yeye kupewa kazi ama badala ya yeye kufukuzwa, Boazi anasema usikae na wafanyikazi, kuja hapa ukae na wasichana wangu, na ukue. Akafanywa kuwa supervisor. Maana naambiwa Biblia inasema ya kwamba Boazi akamwambia na ukaelekeze macho yako kwa wale wafanyikazi. Bwana asifiwe. Boazi akampatia kibali cha kufanyika mwangalizi ya wale wafanyikazi kwa sababu ya yeye kutulia na kukatalia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo nimekuja nikwambie ya kwamba hata kama unateseka teseka, lakini kuna wakati ambaye Mungu ametenga, ameweka hapo ili wewe ukapate kibali chako. Bwana Yesu asifiwe. Ruth alipata kibali baada ya kuhangaika hangaika, baada ya kung'ang'ana ng'ang'ana, lakini alisema hata kama hali hii inaonekana bado si sawa, kulingana na ile statement ambayo Naomi alikuwa anapeana, ilikuwa inaonekana kule mbele hakuna tumaini. Maana alikuwa anasema yeye anasubiri afe, maana hana tumaini tena. Kwa akili zake ilikuwa inaonekana hana mtu tena wa kumshikilia, hana mtu tena, maana umri wake ulikuwa umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anaangalia huyu Ruth nitampatia nini? Kama ni mme amekufa, kama ni watoto wamekufa, kama ni mali sina, nitampatia nini? Ndiposa akasema rudi nyumbani, lakini Ruth akasema hapana, nitabaki hapa. Kama ni kufa hata tufe wote hapa, kama ni kuzikwa hata tuzikwe wote hapa. Lakini mwisho wa siku Mungu alijitukuza, maana Ruth alipata kibali machoni pa Boazi. Naomba Mungu akupe kibali leo, hata kama inaonekana unafinyiliwa, lakini Mungu akupe kibali. Mungu akupe kibali ili upate kilicho chako, ili Mungu akupe kilicho chako. Mungu akupe kibali mchana wa leo. Naona Ruth akiwa historia yake ikibadilishwa, naona uso wake ukiwa na tabasamu, naona akirudi kule nyumbani kuambia Naomi, nimepata kibali, maana tazama kule nimepewa kuwa supervisor. Wewe ulienda kuomba kazi ya kufagia, lakini wanasema hapana, wewe si wa kufagia, wewe ni mtu wa ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Alienda kule kurokota. Bwana asifiwe. Kulingana vile alitoka kule nyumbani, alienda akisema naenda kurokota yale mabaki. Bwana asifiwe. Kurokota rokota yale mabaki kwa ile shamba ambayo imevunwa. Wale ambao wameenda mrokoto, mnajua wakati mwingine unaweza enda na ufukuzwe. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unaweza enda kule na ufukuzwe, ama kibaya zaidi unaweza chapwa, ama hata ushikwe upelekwe kwa mkasa. Hiyo ndio hatari ya kwenda kurokota rokota. Lakini Ruth hapa, wakati alikuwa anaenda kurokota rokota, wakamtambua akasema, na huyu naye ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Naona Boazi akiuliza, na huyu naye ni nani? Wakasema, ukumbuki yule msichana? Akasema, njoo hapa, hautakuwa kule tena, kuja hapa na ukae na wasichana wangu. Na ninataka sasa wewe utakuwa unawatazama tazama hawa, kuhakikisha ya kwamba wanafanya kazi nzuri, kuhakikisha ya kwamba kazi iko sawa. Bwana asifiwe. Alienda kule akijua yeye ni mtu wa kufagia.
Alienda kule akijua yeye ni mtu wa kazi ya chini chini, maana aliangalia viwango vyake, aliangalia kisomo chake, akasema mimi siwezi. Ninajua hata wewe leo unasema hata nikipatako tu kazi ya kufagia, lakini hicho sio kiwango chako. Kiwango chako ni cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ikasema Mungu humbariki anayetembea kwa haki, anayempenda Mungu. Leo ukikubali kupenda Mungu, usichanganye changanye maisha, mara leo uko huku, siku nyingine uko kule kwingine. Wewe si mtu wa kueleweka. Bwana asifiwe. Maisha yako ni ya kombokombo. Ukijaribu kuangalia wewe, unakaa umeokoka, unakaa hujaokoka. Kubali kutembea kwa njia za Mungu. Kubali kubaki kwa misingi ya Mungu. Kubali tu kumpendeza Mungu. Maana Ruth alimpendeza mama mkwe wake. Hakutaka kumkosea hata siku moja. Hakutaka kumkosea hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile Biblia inatuambia ya kwamba Yesu aliwatii wazazi wake. Haleluya. Hapo Luka 50, Luka hapo juu hiyo verse ya 51 inasema wakati wazazi wa Yesu walirudi kule kwa hekaluni wakamtafuta Yesu, wakamuuliza, wewe tumekutafuta sana. Yesu alijibu kwa unyenyekevu, maana Biblia inasema yeye aliwatii wazazi wake wakati wote. Bwana asifiwe. Hakuona ya kwamba wakati alikuwa anauliza uliza kule ndani maswali, hakuona ya kwamba watu walimfurahia yeye akamea kiburi. Hakuona ya kwamba watu walimpigia pigia makofi akamea kiburi. Biblia inasema aliwatii wazazi wake. Haleluya. Ukitaka kibali cha Mungu, kuwa mtiifu. Ninajua mahali pale ulipo, kule unakofanya kazi, kuna watu ambao wamewekwa juu yako. Haleluya. Kuna watu wameweka juu yako. Biblia inatushauri ya kwamba tuwatii ili upate kibali. Ili ukapokee kibali, kubali kunyenyekea na kuwatii. Maana Yesu alikuwa mtiifu. Hakuona ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hakuona ya kwamba yeye ameheshimiwa. Hakuona ya kwamba amepata kibali machoni pa watu na akakuja kudharau wazazi wake. Hapana, alibaki mnyenyekevu na mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona pia Ruth alibaki kumtii mama mkwe wake. Kama ingekuwa msichana wa leo, baada ya huyu mume wake kwenda, angekuwa amechomoka haraka ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alibaki kumtii. Alisikia chochote kila ambacho aliambiwa. Wakati tunaona hata wakati alikuwa anataka kuenda kurokota zile vitu alikuwa anaenda kurokota, naona anamuomba ruhusa. Bwana asifiwe. Anasema, mama, ninaomba niende kule nikarokote kule kondeni, nikarokote mabaki. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuinuliwa na Mungu, kubali kutii katika hiyo ndoa. Ukitaka kupata kibali, muhakikishe ya kwamba kuna utiifu katika hiyo ndoa. Wewe ni mama katika hiyo ndoa, unamwona mzee wako hafai, ukimwangalia unaona ni mtu hafai, hana faida mbele zako, kwa sababu huenda wewe una mapato mazuri kushinda huyo mzee wako. Nimekuja nikwambie, ukitaka kupata kibali machoni pa watu na machoni pa Mungu, baki kuwa mtiifu mbele ya huyo mzee wako. Bwana asifiwe. Ukitaka kupata kibali, ukitaka kupata kibali kwa hiyo ndoa yako, kuwa mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kuna wamama hatawatii waume zao na unatamani kupata kibali. Bwana asifiwe. Nimekuja nikwambie, ili ukapokee kibali, nyenyekea. Nyenyekea. Bwana asifiwe. Nyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Ruth alitii na mwisho he earned the favor. Ali earn favor. Bwana asifiwe. Ndio maana nimekuja nikwambie ya kwamba wanadamu wakikuinua watakushusha baadaye. Wanadamu wakikuinua watakushusha baadaye. Lakini Mungu akikuinua, Utabaki kukaa juu, watakuangalia na kule juu, maana Mungu amekuinua. Ninatamani sana uinuliwe na Mungu, usitamani kuinuliwa na wanadamu. Bwana asifiwe. Tamani sana kuinuliwa na Mungu. Tamani sana kuinuliwa na Mungu katika hiyo ndoa yenu, mshikane pamoja, mkafanyie Mungu kazi ili Mungu ainue hiyo ndoa. Bwana asifiwe. Ili Mungu akawape kibali katika hiyo ndoa, katika hiyo kazi unayofanya, japo inaonekana ni kazi duni, unadharauliwa ndani ya hiyo kazi, inaonekana ni kazi duni, hata utamani kuambia watu kazi unayofanya, maana ni kazi ya aibu, ni kazi duni. Lakini leo nimekuja nikwambie, ukiendelea kuheshimu yule mwajiri wako, Mungu atakupa favor. Bwana asifiwe. Mungu atakuinua, atakupa kibali. Mungu atakupa kibali. Asubuhi moja utaamuka, unaambiwa njoo, njoo, tumeangalia tabia zako, wewe si mtu wa kufagia. Bwana asifiwe. Tumeangalia tabia zako, hata kama hujasoma, lakini naona wewe unaweza kaa kuwa secretary. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana Mungu akusaidie ukapate hiyo favor. Wasiangalie masomo yako, lakini waangalie utiifu ulio ndani mwako, waangalie haki, utakatifu ulio ndani mwako. Mungu akusaidie ili ukainuliwe juu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukipata kibali cha Mungu unainuliwa. Ukipata kibali cha Mungu, wanasema kwamba wakati umepata kibali machoni pa watu, wanakuangalianga na juu. They no longer look at you at lower levels. Bwana asifiwe. Hawakuangalii tena kule chini, wanakuangalianga ukiwa kule juu. Haleluya. Katalia kwa Mungu, usimtoroke Mungu. Vya Mungu vinakuja polepole. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya haraka yako, huenda ndio bado mambo yako si sawa, lakini kubali kutembea kwa njia za Mungu, maana Biblia imetuambia kwamba Mungu humbariki mwenye haki. Haleluya. Mungu humbariki mwenye haki. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Noa. Noa alimtii Mungu, akafanya maagizo ya Mungu. Mungu alimuheshimisha. Bwana asifiwe. Naomba tena wewe uheshimishwe leo. Another thing ambayo it attract favor ya Mungu, it is waiting. Waiting. I think nimeongelea waiting. Na hii ndiyo jambo ambalo limefanya wengi wetu tumekosa kufikia kusudi la Mungu, kwa sababu kuongoja imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu. Bwana asifiwe. Imekuwa kazi ngumu. Kutulia chini na kuongoja imekuwa kazi ngumu. Tunataka vitu vya haraka. Lakini leo naomba Mungu akupe hiyo neema ya kusubiri ili Mungu mwenyewe akuheshimishe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ya mwisho, humility. Humility attracts favor. Naomba tusome kitabu cha James Yakobo mlango wa 4 mstari wa 6. James chapter 4 verse 6.
Amen. Biblia inasema Yakobo 4:6, neno la Bwana lasema yes, lakini James chapter 4 verse 6, lakini tujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapiga wajikuzao, Mungu huwapiga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Amen.
Nitarudia, inasema hivi. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 6 inasema hivi: lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Leo ukijinyenyekesha Mungu anakuinua. Lakini ukitaka kujiinua, Mungu anakutuliza, anatulizanga wale ambao wanajiinua. Bwana asifiwe. Mchana wa leo naomba Mungu akusaidie ili na wewe ubaki kunyenyekea kwa hali zote. Umefanikiwa, nyenyekea. Unaonekana umefaulu, nyenyekea. Unaonekana bado uko mnyonge, unaonekana hali bado ni si sawa, nyenyekea. Maana Mungu mwenyewe ndio uheshimisha watu. Mungu mwenyewe ndio huwapa watu kibali na neema yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninajua hata na wewe mchana wa leo kuna kitu ambacho unatamani Mungu akufanyie. Unatamani Mungu akufungulie milango. Milango haifunguliwi na fedha. Milango haifunguliwi na masomo. Milango haifunguliwi na akili ulio nao. Haifunguliwi na nguvu ulio nao. Inafunguliwa na kibali cha Mungu. Mungu akikupa kibali, hata kama mlango ni wa chuma, umefungwa na kufuli kubwa, inafunguliwa. Bwana asifiwe. Tunaona wakati Paulo na Sila walipokuwa gerezani, wakamwomba Mungu, Mungu akafungua milango. Haikuwa kwamba walikuwa na ufunguo, haikuwa kwamba kuna kitu chochote ambacho walikuwa nacho spesheli, lakini wali earn kibali cha Mungu, wali earn favor ya Mungu, mlango ukafunguka. Ninaomba Mungu akufungulie mlango uliofungika kwako kwa miaka mingi. Kuna kitu ambacho umetamani kifanyike kwa maisha yako kwa muda mrefu, lakini inaonekana mlango umekuwa umefungwa kwa muda mrefu sana. Umejaribu lakini haifunguliwi. Naomba leo Mungu akufungulie huo mlango. Hata kama inaonekana imefungwa na kufuli kubwa, leo Mungu anakufungulia kwa sababu umechagua kumpendeza Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu umekubali kutembea kwa njia za Mungu, kwa sababu umekubali kunyenyekea mbele za Mungu, kwa sababu umekubali kubaki mtiifu mbele za Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu akaongezeka kwa kimo, kwa hekima, na akampendeza wanadamu na pia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe leo umempendeza Mungu, ninaomba Mungu akufungulie milango yako ambayo imeonekana kwa miaka mingi imefungwa. Haleluya. Kuna barua ulipeleka kazini lakini haikujibiwa, milango ilifungwa. Leo Mungu akafungue milango hiyo kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie tu Mungu na usimame kwa miguu yako ili tumalize kwa maombi. Naomba praise and worship waje hapa kwa muda mchache, maana tunataka tuombe. Mungu akawape watu kibali. Tumekuwa tukijifundisha kuhusu positioning yourself for God's favor, kujiweka mwenyewe, kujiset mwenyewe, kujiset mwenyewe. It is setting yourself. It is not anybody who will set you. It is you yourself to set yourself to the position that I will attract the favor of God. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe kujiweka katika ile nafasi ambayo itafanya Mungu akupe wewe kibali. Na tumeambiwa ya kwamba kibali ni kile kitu unachopata ambacho ukiangalia hakikuwa chako, lakini kilijaribu kuzuilika na wanadamu hawakuweza. Bwana asifiwe. Leo hii ninajua kuna kitu kule mbele ambacho unatamaningi, lakini huenda imezuiliwa na mtu, imezuiliwa. Leo nimekuja nikwambie, position yourself in a better position that is likely to